Mtazamaji wetu, imefika wakati mwingine wa kukualika katika studio zetu za Hope Channel Kenya ili tukaweza kuchangamka pamoja kwa kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na jioni hii tuna furaha kuja kwako tukileta, nafikiri somo ni la tano sasa katika msururu wa vipindi katika robo hii. Mtazamaji, leo hii tunajua tutakufikia. Hakuna mtu ambaye hatutagusa roho yake kwa sababu kipindi chetu cha leo kinagusia Wakristo wote ambao wana nia ya kumfanyia Mungu kazi. Kabla tuanze kipindi chetu, namuomba tu mzee Edwin ukatufungulie kwa ombi.
Tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, jina lako takatifu litukuzwe. Asante Bwana kwa kikao cha leo. Umesema ya kwamba ndege hawakutaniki bure. Hebu Bwana, makusudio yako katika vikao hivi vya leo, pamoja na ndugu mtazamaji, tubarikie na uwepo wako tangia mwanzo hadi mwisho. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen. Asante mtazamaji, aliyetuletea ombi si mwingine ni mzee wa kanisa Edwin Okoth. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante ndugu mtazamaji, Bwana akubariki na hali zako, tuandamane pamoja katika kipindi cha leo. Karibu.
Pia leo tunaye mwalimu wetu mpotevu. Unajua mwana mpotevu akija kuna sherehe. Mwalimu wetu kwa maarufu tunamuita Junior tangia awe kijana mdogo, lakini jina lake haswa ni Jack Omondi Odago. Junior, salimia watu.
Mtazamaji, Mungu akubariki unapojiunga pamoja nasi.
Mwelekezi wetu wa ishara si mwingine ni dada wetu Emma Kemunto. Mimi ni mwalimu wako na mwelekezi wako wa siku ya leo Peter Sitati. Naomba msamaha, tulikuwa tuwe na mwalimu wetu Zack Kanari, lakini kwa sababu fulani fulani ambazo hazingeepukika ameweza kujiondoa ili akaweze kufanya kazi ya Mungu kule kwengine, kule Kitengela. Walimu, leo tumefika mahali ambapo ile huwa tunasema katika lugha ya mtaa tumefikiwa. Visababu ambavyo watu hupeana ili kukataa misheni ya Mungu ama kazi ya Mungu. Na walimu, mara nyingi tu watu wengi wana mazoea ya kusema pengine siwezi. Unajua kila mtu, unajua saa zingine pengine uoga, saa zingine pengine sisi wenyewe hatutaki tu kazi ya Mungu. Kuna watu wengine pengine tuko na mahali paraha fulani hatutaki kuondoka, vitu vidogo vidogo ambavyo vinatuzuia kusema nipo hapa nitume. Sasa mwisho inakuwa kwamba katika kusema hivyo Mungu pia anakosa mtu wa kumtuma. Najua mavuno ni mengi tu, lakini wavunaji
Ndio. Wachache.
Na wachache.
wachache sana. Sasa ndio tunasema jioni ya leo mtazamaji, kwamba tungependa kwamba tunapomaliza kipindi hiki cha siku ya leo, wewe ukaweza kuchangamkia kazi ya Mungu ukijua kwamba kumbe kitu ambacho kinakufanya usifanye kazi hii ni kwamba ni visababu, ama una kakisababu fulani ambako kanakufanya usifanye kazi hii. Walimu, katika ufunguzi tu tunamuona Jona. Najua Yona alitumwa akaambiwa atoke Kitengela aende ni wapi kuna dhambi Nairobi. Acha tutumie Nineve. Aliambiwa kusema mji wa watu wengine. Lakini Jona ameambiwa atoke kwao Ninawi aende
Ninawi
Atoke kwao aende
atoke
atoke kwao aende
Ninawi.
kwao aende Ninawi, ndio.
Ninawi. Ninawi ni kwa Asiria, sio? Na hawa Asiria walikuwa ni majamaa maasidi wakatili mbaya.
Mahasidi.
Walikuwa pia wamenyanyasa Israeli wakati fulani.
Ndio.
Na wafalme wao walikuwa ni wafalme ambao walikuwa wazito sana. Sasa shida ikawa kwamba Yona alipotumwa hakuenda. Akawa akashika njia tofauti. Mwalimu, tu katika ufunguzi ili pia tuelewe somo la siku ya leo.
Ndio.
Tunaweza kusema nini juu ya kisa hiki ambacho tutaongea juu yake siku ya leo?
Mwalimu pamoja na ndugu mtazamaji, ukweli ni kwamba alivyotumwa Yona nasi pia tumetumwa. Na Yona sio pekee ambaye Mungu alimtuma. Wapo waliotumwa wakawa na vijisababu. Musa akasema, Bwana, mimi nina kigugumizi.
Gumizi nimechunga mbuzi na mbuzi tu.
Nina kigugumizi, yani siwezi zungumza lugha ya Misri tena. Yeremia akasema, Bwana, mimi bado ni mdogo, hata lugha yenyewe sijui. Amos kasema, Bwana we, mimi ni mtoto tu wa mkulima, baba yangu si nabii.
Mimi ni mchungaji wa ng'ombe. Hatujawahi kanyaga town.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Mungu ametutuma, Mara nyingi huwa tunajiangalia wenyewe tukiona uwezo wetu na mapungufu tuliyo nayo, badala ya kujua ya kwamba huyu anayetutuma atatuwezesha. Kuna chembe kidogo ndani yetu ambayo Bwana ameiona tayari.
Ndio.
Hiyo ndiyo ambayo anataka kuchochea pamoja na madhaifu yako yote ili ya kwamba uwafikie malengo yako. So sisi hujiona katika tunajitathmini wenyewe na kujilinganisha na kazi ya Mungu, tukaona mapungufu tulionayo tukataka kujiondoa.
Kweli. Mwalimu Junior, nafikiri katika kuongeza tu.
Naam. Mm-mm.
Unajua Jona na Abrahamu akiambiwa ondoke, Abrahamu aliondoka.
Mm.
Lakini Abrahamu pia tunamuona mjanja mjanja hapa na pale.
Huko njiani.
Kuna vitu hafanyi vizuri vile Mungu anataka.
Lakini anaenda.
Lakini anaenda, lakini unajua kuenda kwake haimaanishi yeye ni mzuri kuliko Yona.
Mm.
Na kitu kingine mwalimu tu nafikiri unaelewa mahali na kupeleka ni kwamba wote hawa ni wanadamu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na hata sisi tukisema, mtu akisema nini, sisi pia ni wanadamu.
Kweli.
Nafikiri tukichunguza kutokea mahali pale mwalimu
Kuna andiko moja tunapenda sana kama Wakristo, nadhani Petro wa pili, tunaambiwa kwamba bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani mkuu wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
ya Mungu
Na mara nyingi tunaweka kikomo pale, lakini hatutambui ya kwamba
mpate
Kuna agizo.
hiyo sifa tunapewa kwa sababu fulani, na sababu inayofanya tupewe hiyo sifa au huo mwito au hivyo vyeo ni kwamba tumeitwa ili tupate kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita.
Zake
Na ndio sababu tunaona Mungu anaanza na Abrahamu, Abrahamu anatoka.
kwanza.
Hao wengine wanapeana visababu. Yona sasa anamwambia Mungu moja kwa moja, mimi siendi. Na wanajiografia wanasema ya kwamba mji wa Ninawi katika jiografia leo iko katika nchi ya Iraq, lakini alikokuwa anaelekea yeye iko sasa bara Uropa.
Kweli.
Umetoka Mashariki ya Kati unaelekea nchi ya Spain, kusini mwa Spain.
Anaenda Spain. Kilomita 2000.
Safari ya
Kwa hivyo
Na
mwezi eh?
Mungu, safari ya mwezi mzima.
akalipa fare.
Kwa hiyo unajua unaweza kadiri gharama za nauli zilikuwa ngapi. Mimi ninapoangalia maisha ya Yona na ninapoangalia maisha ya Abrahamu naona neema ya Mungu. Abrahamu alikuwa amepata neema kiasi kwamba alikuwa na imani ya kuweza kuamini Mungu kwa neno lake. Na licha ya mapungufu yake Abrahamu alitoka, na pale alipopungukiwa Mungu anamjazia neema.
Kweli.
Na Abrahamu anaitwa baba ya imani mpaka leo. Yona anaitwa kuhubiri. Mungu anajua kama kuna somo ambalo Yona anahitaji, na nadhani Wakristo wengi leo tunahitaji hilo somo lilokuwa anahitaji Yona.
Kweli.
Hatujaelewa neema ya Mungu inavyofanya kazi. Tunapoendelea mbele tutaona Yona anapata kivuli, Mungu amemfanyia kivuli. Yaani anahisi anastahili kukaa kwenye hicho kivuli sana
Afurahi.
Kuliko wale kuokolewa.
kuliko uhai au maisha ya wale. Yaani yeye huu mti usinyauke, lakini maisha ya wale wapotee.
Wale wafe.
Kwa hivyo hatujapata kuelewa, tunasumbuka sana kuelewa neema ya Mungu na sababu kubwa ya Yesu kuja duniani.
Na kumwekea Mungu mipaka eh?
Na ndo tatizo ambalo Yona alikuwa nalo.
Aha. Mwalimu Edwin, Yona alikuwa na shida gani na Asiria yenyewe?
Naam. Mwalimu, tumekwisha kutangaza ya kwamba Asiria haswa walikuwa ni mababe ambao walikuwa na watawala. Maandiko yameorodhesha wakati mwingi sana wanavamia taifa la Israeli.
Kweli.
Tunaona hata katika kimo cha mfalme Hezekia, mfalme Senakeribu anaandika barua, anasema kwamba huyo Hezekia siwadanganye kwamba Mungu wenu atawaokoa, maana hata yale mataifa mengine yalikuwa na nini na miungu
Miungu.
Na nikapiga nao.
yao, na nikayapiga. Niliwapiga pamoja na miungu waliokuwa nayo yote. Kwa hiyo hii ndio utaipata pia kwenye kitabu cha Isaya ile 36.
Wafalme wa Pili 17.
Kwa hiyo katika hiyo taarifa, wana nguvu za kivita, wana uwezo wa kifedha, wana jeshi kubwa isiyokuwa na mfano.
Kweli. Jeshi kubwa.
Kusema kwa maneno mengine, this was a superpower. Unapoenda kwa superpower, ni bora uende na diplomacy ukienda huko kutafuta favors. Lakini sasa ujumbe ambao yeye ako nayo ni ya kwenda kuwakaripia. Utakaripia vipi superpower? Nini ma superpower?
Wewe, what guts do you have? Wengine wasema wewe ni mtoto wa nani hata ukaenda pale. Alafu jambo jingine, kando na kwamba sifa ya taifa kwa ujumla, hawa watu walikuwa makatili. Kitabu cha Nahum sura ya 3 inazungumza kuhusu mji wa damu, ya kwamba kuua ilikuwa si tatizo kwao. Mizoga imejaa katika miji yao. Kuua mtu kwa panga, kwa mkuki ni kawaida, kiasi kwamba ilikuwa ukitembea unaruka mizoga ya watu ukienda.
Ya watu
Kwa hiyo pamoja na ile ya kwamba ni taifa hivyo, Yona pia akahofia maisha yake.
kweli.
Jambo la tatu pengine tukitaja kwa mwanzo, kuna jambo anayo kisirisiri, namjua huyu Mungu anataka kuweka sifa zangu at risk.
Hata
Maana ni Mungu alisema kwamba nabii wa uongo ni yule anayetoa unabii usiofanya nini?
usiotimia.
Usiotimia. Sasa nataka mimi nikatoa unabii, lakini namjua ni Mungu mwaminifu.
Atawahurumia.
Ni Mungu atakuja kuwarehemu. Kwa hiyo hatimaye itakapo mwisho wa siku mimi ndo nitaonekana nabii wa nini? Wa uongo.
Nilitoa unabii haukutimia.
Na kwa sababu hizi zote siendi.
Unajua juzi kuna kina wenzetu walienda, sitataja ni wapi, lakini huku tu kuhubiri mbali kidogo kama kilomita 300 kwenda, ni kama unaenda Garissa uingie huko kwa wenzetu huko. Sasa wakiwa wako kule wameweka mitambo, stima ikapotea. Wakaenda wakatafuta, wako na generator ilikuwa imetoka kanisani kwetu huko. Sasa walipokuwa wameweka inaendelea, ikazima. Wakajaribu kutengeza ikakataa. Mchawi mmoja akatumana, akaambiwa, ambia hawa jamaa, hawa SDA wanafanya crusade hapo, haitafanyika, mimi ndio ndapeana ruhusa.
Okay.
Sasa wakaanza kuhubiri ile kuongea tu, lakini sasa unajua sasa isikiki na mitambo hata ilikuwa imetoka kwangu. Sasa ikabidi vijana wapige masimu bana tu, watu wapige dua, watu wapige waende kwa magoti. Maombi yakafanywa. Kesho yake kwa bahati hivi Mungu akaonekana, akashinda mchawi. Na generator ikafanya mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Sasa ndio tunaona kama ingekuwa watu ambao ni waoga wangetoroka.
Hizi dalili si nzuri.
Kama alisema na ikafanyika na generator.
Au angeenda kuomba ruhusa.
Oh, angetafuta ruhusa ya mchawi.
Angekuwa oga angeenda kutafuta ruhusa.
Sasa kuna mahali unaambiwa enda uhubiri, unaangalia hivi unajua what?
Mwalimu, wajua huyu Yona alikuwa mkazi wa himaya ya Israeli. Licha ya kwamba Israeli imegawanyika mara mbili, kuna ufalme wa juu na ufalme wa chini.
Juu chini.
Yona aliona vitu ambavyo watu wa Ashuru waliwafanyia wenzake, kwa sababu wanahistoria wanasema walikuwa wanakata watu vichwa kisha wanaigura kwenye vikingi na wanasimamisha kando ya barabara, wakipata wamama wajawazito vile vile. Kwa hivyo walikuwa wanamfanya mambo machafu na makali yaliyokuwa yanachukiza. Kwa hivyo huenda Yona alifikiria na akumbuka, ikiwa wale waliopatikana Yerusalemu walifanyiwa vile, sasa mimi ambaye nimejipeleka kwenye mji wao mkuu,
Kwao.
Kutaendaje?
Capital city ya kwao, najipeleka mimi mwenyewe mtu mmoja, sina hata punda ambaye nitampanda ikiwa kumetokea vita, itakuwaje na mimi? Na ni changamoto ambayo inatukumba saa zingine kama Wakristo pia, kwa sababu uoga, hali yetu ya wanadamu na udhaifu wetu inatufanya tunakuwa na hisia hata za uoga wakati wengine.
Kweli. Unajua hata kuna wakati mtu anatumwa kwenda kuhubiri kanisa fulani, lakini unaona hii kanisa ni kama ya kina Junior ya wazungu, watu wamesoma, wewe mwenyewe uko na diploma, na diploma yenyewe ni
Siwezi. Profile yako sentensi mbili. Profile yako sentensi mbili.
Diploma mtihani.
credit, haukupata distinction, unashindwa.
Diploma mtihani.
Kizungu chenyewe kinaenda hivi, wewe unaenda hivi.
Aha.
Unajua kizungu saa zingine kuandika rahisi, kufungua mdomo ndio shida.
Yaani unatunga sentensi sahihi, lakini ule mwendo katikati ya fikra zako na mdomo
Ikifika ni mbali. Ni
Na mdomo.
wako, mambo ni mengi hapa
mbali sana.
Kuna pingamizi.
katikati.
Sasa unajua mtu anaanza kuona nitaenda kuambia nini, lakini nimegundua kwamba hatujaelewa huyu Mungu.
Aha.
Unajua Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na ahera.
Ndio.
Alafu anasema basi enendeni.
Basi.
Naam.
Unaona, kumbe sasa hatustahili kuwa na uoga. Ujasiri tayari ameshatupa. Wote ambao wamejitia kazi hii lazima wachukue ujasiri wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Unajua Mungu haangalii vile sisi tunavyoangalia. Na ndio vile mlivyosema mwalimu, Mungu aliangalia Nineve anasema ni watu wangu wanastahili wokovu.
Sisi tunaangalia watu wengine tunasema ai, hapana.
Historia ya huyu jamaa.
Hapana. Tuko na views zetu. Mwalimu Edwin. Unajua sisi kuna na ama tuko na mahubiri yetu yenye tunafikiria hii ndio tunataka, hao wanastahili kuhubiriwa hivi.
Ndio. Na haki yetu.
Endelea mwalimu.
Mwalimu, jambo hapa tatizo ni kwamba nitumie mfano tu kidogo. Yesu anapomwangalia Yohana na ndugu yake Yakobo, hawa ni wana wa radi, watu tu wenye hasira kabisa. Kwa hiyo from the face value hawastahiki kutumia kwenye huduma, lakini Bwana anaona watakavyokuwa baada ya kuwa katika chuo chake miaka 3.
Baadaye.
Anaangalia Petero, mvuvi wa kawaida kabisa, hata elimu hamna. Lakini Yesu anamwangalia baada ya Roho Mtakatifu kuja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Huyu mwanamke mzinifu kwenye kitabu cha Yohana 8, watu wanamwangalia katika hali yake ya sasa, historia. Lakini Yesu amemwona mtu ambaye ndiye atakayekuwa mwisho wa kunipaka mafuta na ndiye atakayekuwa mwanadamu wa kwanza wa kunishuhudia baada ya nini? Ya ufufuo. Kwa hiyo mara nyingi sisi hata watu tumewapa hukumu ikitegemea taarifa tulizosikia kuwahusu. Lakini Bwana yeye haangalii tulikotoka, anaangalia tunakokwenda, kile ambacho tutakuwa baada ya yeye kutuwezesha. Kwa hiyo Yona aliangalia Ninawi na mahistoria aliyojua wanastahili kufa. Lakini Mungu anaangalia watu ambao wamekosa tu injili kidogo wanamrudia. Ona baadaye mji wa watu 120,000 wanaume wote wamekuja kuokoka.
Mwalimu, najua kweli Yona tu ndio mtu alihubiri watu wote wakabatizwa.
Naam.
Yes.
Sisi tunang'ang'ana tunabatiza watu 5 kwa soko nzima.
Recycling.
Yona alibatiza nchi.
Yes, an entire
Nchi nzima. Jamani mhubiri kaka.
wakafunga mpaka mifugo.
Na unajua sasa tatizo, ona
Mwalimu, nilikuwa nataka pia ongeze hii kitu kwamba unaona Yona anatoroka. Ufahamu wake wa Mungu sijui sasa uko vipi.
Aha.
Kuna vitu ambavyo anasema juu ya Mungu kweli, lakini unatoroka ni kama Mungu haoni.
Nilikuwa naenda kusema ya kwamba ona Mungu anavyofanya kazi.
Ndio.
Mtu ambaye hata hajajengeka kiimani 100% anahubiri, anaongoa jiji nzima. Nakumbuka yule mama aliyemzungumzia Mwalimu Edwin, Yohana 4.
Yohana
Yohana 4 ndio.
Yesu alipomgusa moyo wake aliondoka mwenyewe, akaambia tu njooni mumuone mwanaume alifanya nini?
Twendeni.
akaacha kazi, akaacha mambo yake yote.
Aliyeniambia siri zangu zote.
Alisahau mambo yake yote na akaenda kuhudumu, akaenda kukuwa shahidi, kutolea Yesu ushahidi. Mwalimu, niliposoma hiki kisa nilijiona hata mimi mwenyewe, kwa sababu maisha yananifundisha kila siku ya kwamba sijapata kumwelewa Mungu kikamilifu.
Bado.
Kulikuwa na kasumba fulani nyakati hizo ya kwamba Mungu alikuwa Mungu wa kijiji au labda Mungu wa taifa au Mungu wa eneo fulani.
Wahimaya. Lakini amejitambulisha hivyo pia.
Kweli.
Kwa hivyo ukivuka kutoka CBD hapa uingie Westlands,
Aha. Hayupo, hayupo.
Network imepotea.
Hayupo.
Network ya kuguninia Mungu haiko.
Sasa huyo ulimwacha CBD Kwa hivyo Yona kwa akili zake anajua ya kwamba kama Waashuru na ile miungu yao walipiga hii mataifa yote na wakaja mpaka Yerusalemu wakatupiga sisi wa Kristo, basi yule Mungu wa Waashuru huenda ana nguvu kuliko huyu Mungu wetu, huenda.
Hayupo. Yes. Kwetu.
Kwa hivyo nikitoroka niende nchi nyingine, hii miungu yote miwili hii haitanipata.
Ambako network yake haipo.
Ndio sababu anaelekea nchi tofauti. Lakini anasahau Zaburi 24 mstari wa kwanza, Mungu anasema dunia na vyote vilivyomo ni vyangu.
Vilivyomo.
Kwa hivyo kwa kukosa kuelewa
Mwalimu, niongeze aya. Zaburi 139.
Hapo hapo ndo nipo.
Ndio ulikuwa mstari wa 9 na 10.
Hapo hapo. Hapo hapo ndo nipo. Inasema, ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Hata nikisema giza itanifunika.
Kwa hivyo Yona anafikiria kwa kuelewa kwake mdogo, anafikiria kwamba atakapotoroka himaya ya Wayahudi basi atakuwa amemwacha Mungu wa Wayahudi nyuma. Tatizo ni kwamba Mungu wa Wayahudi tayari alikuwa mbele yake, tayari ashatuma samaki anamgoja baharini. Alafu pale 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 ndani ya merikebu ile pia kuna watu tayari hawako Wayahudi ndio, lakini ni kama walikuwa wanamuelewa Mungu zaidi ya jinsi Yona alivyokuwa anafanya nini.
Wako na rehema kumuliko Yona.
Hata hawataki afe.
Sasa Yona anamwambia mnirushe baharini, wanamuuliza na sasa tukikurusha hali zako zitakuwaje? Afadhali turushe basi hii miungu na turushe hii mizigo.
Na mizigo, shehena
Unajua mwalimu inamaanisha nini? Yona alikuwa tayari kufa.
asiende.
Si asiende, lakini Waasiria wasipone. Afadhali afe.
Lakini injili isifikie Waasiria.
Wasifikiwe na Injili.
Yaani huo ni ubinafsi ulioje mwalimu.
Mwalimu, nilikuwa nataka muilete katika zama zetu na katika kanisa leo. Najua hii si hadithi tunapiga. Hizi ni vitu zinatuhusu sisi. Na mara nyingi walimu tuko na nini mawazo ambayo ni finyo. Kuna mawazo ambayo ni si ya ukweli butu.
Ni kasumba.
Ni kasumba fulani tumeiga kutoka kwa wazee wetu wa zamani. Kwamba ni mimi ndio nafanya hii kazi. Unaona? Sasa vile ulivyosema Yona kwamba anaona sifa yake anaiweka on the line. Yona anaona ni yeye ndiye anaenda kuhubiri. Yona haelewi ni mtumwa. Kitu kingine walimu kwamba unajua siku hizi watu wengine wanasema unajua mimi sijasomea theology. Sijasoma theology. Wacha kina fulani waende wahubiri, hao ndio wanajua theology. Watu wanasema mimi sijawahi hubiria zaidi ya watu watano. Sasa kuna vitu sisi ambao tuko, unajua katika kanisa leo kama vile tu Musa anasema yeye ni stammerer. Watu wanasema hapana, lakini si tuende next year wakati tumekuwa tayari. Sijui kama mshaisikia hiyo.
Sioni kama tumejiandaa sasa.
Mwalimu Paulo anasema kwa kizungu, Paulo anasema we are co-laborers with God. Yaani sisi ni watendakazi pamoja na Mungu.
Watenda kazi pamoja.
Kuna sehemu ya Mungu kufanya na kuna sehemu yetu, si sehemu ya Sitati.
Ndio.
Kuna sehemu yetu. Mwalimu, unajua huduma ni kitu kikubwa, huduma ni bahari kubwa. Kusimama pale mlangoni, kuwakaribisha watu kila Sabato, kuwasalimia tu na kuwapa tabasamu na kuambia karibu kanisani ni huduma.
Ni huduma.
Kuna mtu atarudi kanisani kwa sababu alipata mapokezi mazuri. Hata ile huduma tu ya labda kutawadhana miguu ni huduma kivyake. Labda kukiwa na makambi au kukiwa na program zingine kanisani, wale wadada wanajitolea kuingia jikoni kuhakikisha kwamba wageni na wale washiriki ambao wamehudhuria wanapata chakula kwa wakati ufaao. Hiyo pia ni huduma tu. Unakumbuka Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba siwezi kufukuza hao watu wakiwa na njaa, wakati anafanya ule muujiza wa
Mikate.
Ile Pathfinder alikuja na packed lunch.
mikate na samaki. Kwa hivyo tumechukua mtazamo mbaya kuhusu huduma na tunadhani ya kwamba wale watu ambao wamekariri mafungo labda 100 katika hao ndo wanaweza fanya huduma, tukisahau ya kwamba kuna yule mama anaitwa Dorcas.
Hao ndio wanaweza hii kazi.
Tabitha alipokufa mji mzima wa Jopa ulisimama.
Kweli.
Lakini unaposoma habari za Tabitha, huduma yake ilikuwa nini? Kushona masweta, kugawa chakula.
Hakuna taarifa kama alihubiri.
Hakuna siku
Hakuna.
No evidence.
Tabitha alisimama kokote kuhubiri. Kwa hivyo nadhani
Akasema Kigiriki kanisa ni eklesia. Hakuna mahali alisema kitu kama hiyo.
unajua Biblia ya Kiyahudi inasema Mungu aliumba ex nihilo.
Hakuna siku aliwahi sema.
Sijasikia sehemu yoyote ambayo Tabitha alitumia maneno kama hayo. Lakini anapokufa inakuwa huzuni hata kwa mitume.
Aha.
Mwalimu, kutaka tuongeze hapa hapo sababu hiyo ndio point kubwa leo.
Naam.
Unajua kuna wakati Mungu anataka kutupa silaha, lakini si tuko na silaha zetu.
Ndio.
Sijui kama mnanielewa. Si tuko na silaha zetu.
Anataka kutupa injili lakini tuna injili yetu. Wewe sijui mbona unapinda pinda
Si tuko
Hata haki tuna haki yetu.
mwalimu. Sijui mbona unaficha ficha.
Ni injili tunayo yetu.
Sasa unaona sasa hiyo ndio shida nafikiri kubwa pia tuko nayo, kwamba tuna injili yetu.
Ndio, ndio.
Wewe unajua injili ni hii. Kuna marafiki zangu ambao sitaficha sana, wao sahii wanahubiri juu ya Roho Mtakatifu si Mungu. Hata aende wapi, injili ni hiyo,
Haijalishi ni siku ya idara gani.
haijalishi hata aende crusade gani, injili ni hii moja, Roho Mtakatifu si Mungu. Sasa swali najiuliza, hii Biblia yote haina mada ingine? Na mada ya kuokoa watu ni gani? Tabitha kwani alihubiri kwamba Roho Mtakatifu si Mungu watu wakaokolewa? Unaona, hiyo ndio shida tuko nayo. Wewe kama tuseme ninakuja kukuhubiria, siwezi tanguliza kusema usikule nyama. Wacha nikupe Yesu kwanza.
Ushanifunga.
Unaona nikupe Yesu. Nikishakupa Yesu, Sasa kuanzia hapo hata nikileta vitu zingine polepole zinaingiana. Hekima pia inatakana kwa hii kitu. Mwisho nilikuwa nataka kusema hivi. Yona anapokuwa katika tumbo ya nyangumi, Yona hakuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu anampenda.
Ndio. Hali.
Hakuwa na budi.
Hali ilikuwa mbaya. Hali ndio ilifanya aseme mambo haya.
Mwalimu, wajua, kwa hiyo pointi yako tu, utanisamehe nimekukatiza.
Ndio.
Sisi ni viumbe. Sisi ni vyombo. Ukihitaji maji ya kunywa sasa, utaletewa maji ndani ya kikombe.
Kweli.
Una haja na maji, sio hicho kikombe.
Si kikombe.
Kwa hivyo tusiwahi kusahau wakati wowote ya kwamba sisi ni vikombe tu.
Display si ya maana.
Sisi sio maji. Na
Mwalimu, hapa kwa Yona, hapa ulipo, maana tumekuja kwenye Yona akiwa kwenye tumbo la samaki. Unajua wakati mwingine mimi hujiuliza swali. Inagharimu Mungu afanye nini to get our attention? Kwa sababu kwenye hichi kisa cha Yona, huyu mtu ameamua kabisa. Ngoja nieleze hivi. Amekataa kwenda Ninewe, anaenda Tarshishi. Akakataa kukaa juu mahali watu wako, huenda akaona mawingu akakumbuka kwamba anatoroka Mungu. Au pengine akasikia mtu akizungumza kuhusu Mungu hataki. Akaenda mahali kuna shehena ya mizigo. Tena hataki kuwa macho. Akikuwa macho akili naweza ikafikiria kuhusu alitumwa na hataki kwenda, analala. Baada ya kuamshwa, wewe nani? Kwenu wapi, unafanya nini? Anatoa ushuhuda, kila mmoja anabaki akishangaa. Mungu aliyeziumba mbingu, nchi na bahari.
Nini? Yaani wewe umetoroka Mungu.
Sio miungu yenu. Then the next thing, sasa wakataka tu kitu kimoja afanye. Muombe huyu Mungu wako. Maana sisi tumeomba miungu yetu, no response. And so huyu Mungu wako anakaa yupo tofauti. Yona akanyima hawa watu nafasi ya kumwomba huyu Mungu wake ambaye anaweza katatua hali yao. Isitoshe, ulivyosema mbeleni ya kwamba sasa ili ninyi mpone haina shida, mimi niko radhi kufa kwa sababu yani Ninawi siendi, afadhali nife. Afadhali nife, kisa na maana au hawastahili kuishi ulivyosema mwalimu. Kwa hiyo tatizo kubwa tulio nayo na niseme ni kwamba wengi hufikiria kwamba Bwana, that the Lord has called us into ministry. We are forgetting hatujaitwa into ministry. Each and every one of us is a ministry on our own. Alivyosema Junior ya kwamba unapokuja kanisani, yule ambaye anakukaribisha pale langoni ni huduma tayari. So each and every one of us, Bwana ametupatia huduma. Sio kwamba tumeitwa katika huduma, ndiyo ipo katika in the biggest sphere. Lakini each and every one of us is a ministry kivyake. Maana kuna mtu katika mazungumzo tu watu wanafarijika.
Kweli.
Kuna mtu anaimba tu waliovunjika mioyo wanainuka. So each and every one of us is a ministry on its own. Ndio tukikusanywa kwa pamoja sasa, we become now a full
Mwalimu,
Walimu, muda wetu umekwisha.
ministry.
Nafikiri dakika moja tu mwalimu, lakini muda umeisha.
Yona pia alikuwa na kasumba, alikuwa na kiburi fulani. Alikuwa anaona kama Wayahudi ni bora kuliko watu wengine.
Of course, of course.
Kweli.
Kwa hivyo Yona hataki kufikiria katika mawazo yake ya kwamba wokovu ambao Mungu amepatia Wayahudi unaweza pewa kwa Waashuru.
Wayahudi wote. Unajua Wayahudi, mwalimu, hata Yesu anapouliza, kuna mtu mmoja alienda, alikuwa unajua wakati aliona akili zao akamwambia, mtu mmoja alikuwa anaenda akavamiwa na wezi akapigwa, alafu akauliza, akamwambia
Mungu wetu.
Nani alikuwa jirani mwema?
nini, mzee wa kanisa akakuja akapita, wa baba anaenda matangazo.
Mchungaji.
Sijasema wewe, nasema tu mzee wa kanisa. Alafu nini, Mlawi ambaye ni dikoni akakuja pia ako kwa duty akapita. Alafu kukakuja mtu ambaye si wa hii kanisa yetu. Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Yeye ndiye alimuokoa.
Practical thing.
Alafu sikia, Yesu akauliza ni nani aliyefanya hima? Hawa jamaa hawakusema Mlawi. Walisema yule ambaye hawezi taja Msamaria na yani hawezi taja Msamaria akiwa WhatsApp group moja na kitu kizuri.
Jina Msamaria wasingetaja, hawawezi. Hakuna, hakuna.
Hakuna. Wanasema yule ambaye alimtendea mema. Wapendwa, inawezekana kwamba pengine pia una mawazo ambayo ni finyo. Una mawazo ambayo pengine hayajamuelewa Mwenyezi Mungu. Inawezekana kwamba katika Ukristo wako wewe ufikiria tu kwamba Ukristo ni watu fulani wanastahili. Kama ilivyo Yona, Yona pia aliona watu wengine wanastahili kuangamia. Ni mawazo yake, si ya Mungu.
Kama Mkristo tuelewe huyu Mungu tunayeabudu. Huyo huyo Mungu ndiye atakayetuwezesha kuelewa kazi ambaye anatutuma. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Tunataka kualika kwaya ya Ripas kutoka kule Eldoret wakituimbia wimbo I Will Go. Mungu akubariki.
Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, na nafikiri mtazamaji, unajua inamkinika Mwenyezi Mungu kututumia sisi, lakini kuna wakati mwingine wewe unaangalia unashindwa, mimi ninafaa kweli? Kuna wakati mwingine pia unashindwa, watu fulani wanafaa injili kweli? Sasa hapo ndipo nafikiri tuko na shida na Yona. Nafikiri walimu wameelezea vizuri, imepata kueleweka. Lakini pengine tu katika kuongeza, mtazamaji, nakuuliza tu wewe unayejidai ama unayejiitia kwa jina la Kristo, kama wewe huwezi fuata vile Mwenyezi Mungu anataka, wewe unataka watu wengine wafuate kwa nini? Wewe unataka watu wengine wafuate andiko na wewe mwenyewe andiko lenyewe ufuati, na wewe ndio Mungu aliweka kama shahidi. Unataka wafuate vipi na shahidi mwenyewe haonyeshi njia? Wewe na wao ni vipofu. Sasa hakuna kipofu anaweza ongoza mwingine. Walimu, nilikuwa nataka pia tuseme hivi kwamba kuna kutojali kwingi sana katika kanisa la leo. Na watu wanajali vitu ambavyo si vya maana katika utume. Kuna watu tu siku hizi tumepotelea katika kujenga, tumepotelea katika kujenga shule, kununua basi, vitu vizuri, lakini si kazi tulitumwa. Na shida ni moja, ukijaribu kuleta kusema hapana, tunastahili tufanye crusade, unaambiwa sikiza wewe bwana, tunajenga. Sasa kumaanisha tumechukia wale watu ambao wanastahili kuisikia injili kama vile Jona, na tumeleta sababu zetu. Na hatutaki kitu kinaitwa inconvenience, tunataka tuwe na starehe fulani. Lakini mwalimu, pia tunafikiri tuiweke sawa kwamba je, neema rehema za Mungu huwa zinawakasirisha watu?
No.
Na kama zinawakasirisha, sasa ni njia ipi na tutawasaidia vipi?
Mwalimu, hapo ndipo pana shida. Maana wengi wetu tuna ile wazo ya kwamba mimi nastahili. Kuna msemo wa Kiswahili ya kwamba nikipewa nastahili, lakini akipewa junior amependelewa.
Amependelewa.
Sisi tunafurahi kabisa kushiriki katika neema, rehema zake Mwenyezi Mungu. Ya kwamba kuna ile interview sikufaa kabisa, lakini kwa sababu ya neema nikapewa hiyo kazi. Lakini yule mwingine aliyepewa nikakosa, alipendelewa.
Amependelewa.
Tunapokuja kwa masuala ya kiroho, yule mtoza ushuru, imani yao inatofautiana nasi, tamaduni zao zinatofautiana nasi, pengine wanavyojielekeza hawafai.
Nasi.
Kwa sababu hiyo, dhamira kama ya Yona, hawa wanastahili kwa entitlements tunazodai kwa Mungu kwa sababu ya jinsi tulivyoishi, alafu tukawapa wengine kwa sababu imani yao inatofautiana nasi, tamaduni zao zinatofautiana nasi, pengine wanavyojielekeza hawafai.
Nasi.
Kwa sababu hiyo, dhamira kama ya Yona, hawa wanastahili kuangamia. Pengine tuje tuseme sisi ndo tuna ujumbe na tumekubaliana ya kwamba kila kizazi kina the present truth.
Ndio.
Kizazi ambacho kilikuwa wakati wa Nuhu kuingia kwenye safina, wakati wa Sodomu na Gomora, ondokeni katika mji utafanya nini?
Kilikuwa na ujumbe wao. Utachoma.
Utaharibiwa. Wakati wa Yona ni ya kwamba mji wa Ninawi utafanya nini? Utaangamiza. Kwa hiyo jambo la msingi hapa mwalimu ni kwamba tuelewe ujumbe wa wakati wetu, kisha tuitilie kazi. Maana Mungu aliyetutuma katika kazi ndiye ambaye anawaandaa na wale ambao wanapokea Injili.
Ndio. Kweli.
Injili si juu ya juhudi zako, ni juu ya juhudi zake Mwenyezi Mungu aliyekuita.
Mwalimu Junior, tunaona kwamba ikiwa Mungu anahurumia Ninawi, inamaanisha Mungu si wa Waisraeli peke yao.
Naam.
Na ndio dhana potovu ambayo sisi tunabeba kila siku.
Mwalimu, wajua ni sadfa kubwa ya kwamba Yona anajiita mtumishi wa Mungu. Yona anakiri ya kwamba ameitwa kuwa kama daraja katikati ya Mungu na wasiomjua Mungu. Na unajua daraja lazima ikanyagwe. Lakini inapofika wakati saa daraja linakanyagwa, Yona analia. Na kama mwalimu alivyosema, kuna kasumba fulani ambayo Yona alikuwa nayo ya kummiliki Mungu. Na wengi wetu
Mungu ni privatized.
Private company.
haswa sisi wa Adventista wa Sabato, Tumekuwa na hii kasumba ya kwamba Mungu anatokea kijiji moja na sisi.
Mm.
Mibaraka yake yote ni sisi tunapaswa kupata kwa sababu tunafanya hiki na hiki na hiki ambavyo hawafanyi wale wengine.
Mm.
Mbona na wao wavune?
Tunasahau ya kwamba wakati tulipoitwa sisi hatukuwa tofauti na wale.
Mm.
Ndio.
Na kama ulivyosema tulipoanza, maudhui makuu katika somo la leo ni tuweze kuelewa hizi sababu au visababu vinavyotuzuia kuwaleta na wale wawe kama sisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu hilo ndo sababu kuu ambayo Mungu ametuita.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kuna kiburi ndani yetu, kuna chuki ndani yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yona aliwachukia watu wa Ashuru kwa sababu ya ukatili wao, kwa
Mm.
Waishi.
sababu walidhulumu mataifa na kwa hivyo hiyo chuki tu ilifanya Yona alikuwa radhi kufa ili asiende
Mm. Mm.
Wale wasiishi.
wahubirie. Sisi vile vile, unajua kuna jamaa mmoja wakati tunajiandaa kwa ubatizo, jamaa alisema mimi nilipalilia shamba la mchungaji, sijui mimi nilifanya nini na nini na nini, niligaramika ili nipate huo ubatizo, na nyinyi pia lazima mgaramike.
Mm. Mm. Mm.
Sasa chuki ni ya nini? Kama huko unajisikia kupalilia shamba la mchungaji, ungewacha tu usipalilie shamba la mchungaji.
Lakini ilikuwa lazima boss, hata mimi nilipalilia, si siri.
Oh.
Hata mimi nimepalilia shamba la mchungaji.
So ubatizo wenu ni wa kununua?
Boss, tuligharamika. Kufyeka kanisa ilikuwa jukumu letu.
Hakana ubatizo tena.
Kwa hivyo unaona matatizo kama haya na haya mengi, kuna watu wanahisi ya kwamba ni watu wa kabila fulani ndio lazima wachukue vyeo fulani katika kanisa. Isipokuwa kabila hili katika cheo hiki
Dini ilitokea kwetu.
Mm.
watu wengine hawastahili.
Mtazamaji, una uhuru wa kutupigia simu. Nafikiri tumengoja hatujaona simu, lakini una uhuru wa kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi, ama nenda YouTube utakuta tumeweka post yetu pale, alafu unaweza toa ujumbe. Nafikiri hapa YouTube nimeona walimu, kuna jumbe tu kadhaa ambazo wenzetu wametoa. Nani Victor Kweboi, karibuni. Boniface Mugambi anatoka Murang'a. Evans Matayo live from Donholm. Mmoja anaitwa Yesu Minjia kwa Tanzania. Wacha nichukue simu mwanzo. Hello, Hope Channel Kenya.
Halo, Channel Kenya.
Habari ya jioni.
Jioni salama.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Frank.
Leo unatupigia kutoka wapi Frank?
Pia kutoka Nakuru.
Nakuru. Haya, una swali?
Yes, na swali.
Aha, endelea.
Nasema hivi.
Mm.
Naona ya kwamba andiko
Aha.
na ndio ni kweli
Mm.
na pia hana heshima.
Nabii hana heshima kwao ndio. Aha.
Sasa leo langu nakuja
Mm.
heshima yake kwa watu.
Heshima yake huwa wapi? Asante. Swali nzuri.
Na kwa sababu nasema Mungu alimuuliza Adamu.
Ndio. Mhm.
Unajua wengine watu
Ah, nafikiri mitambo kidogo, simu haishiki vizuri. Nafikiri walimu, swali hilo limeeleweka. Sasa walimu pia, mwalimu Edwin, kwamba unajua Mungu hafanyi uamuzi vile sisi tunafikiria.
Naam. Ndio.
Uamuzi wake unamtegemea yeye. Ndio maana unajua, hebu soma Isaya 59 mwalimu. Nafikiri fungu la 9.
59:8 na 9 anaanza kusema kwamba kwa kuwa mawazo yangu sio kama mawazo yenu.
Iko nyuma kidogo. 59 ndio. Kidogo nichukue simu nyingine.
59.
Hello, Hope Channel Kenya.
Yes, Hope Channel Kenya.
Habari ya jioni.
Nzuri sana. Huyu ni Kariuki kutoka Kirinyaga County.
Ehe, endelea Kariuki.
Mimi nina maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza ni je, Yona yeye mwenyewe wakati alipata kutumwa na Mungu, je, kuna vile vikwazo vya yani kuuawa moyo ama na watu, yani kupewa maneno yasiyo ya kupeleka ujumbe kule?
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Swali la pili ni je,
Mm.
haya, kuna hili jambo mmeongea kuhusu, yani mtu kujihisi ama watu kujihisi ya kwamba wao ndio wenye wanafaa ama wanastahili kupewa vyeo, na labda ile tunaweza iangalia ni kama siasa kanisani, lakini si ile kuitwa na Mungu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Je, mtu anawezaje jua kile kibali anapewa na Mungu na ni Mungu anamtumia?
Asante.
Ningeomba tu la mwisho, watu wa Kariro Central wasalimike na muwe na sabato njema, Bwana Sitati.
Nawe pia asante. Haya, nafikiri Kariuki ameuliza maswali. Mwalimu, tulikuwa tumeenda Isaya 55:9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Ndio.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Endelea mwalimu.
Anachosema hapa ni kwamba Mungu hufanya vitu katika himaya tofauti. Yona alitegemea taifa la Israeli kuangamia, lakini Mungu anakusudia hili taifa lifanye, sio taifa la Israeli, lakini mji wa Ninawi kuangamia, anataka waishi. Kwa hiyo Mungu
Kidogo mwalimu tu nikukate nichukue simu nyingine. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Hello,
Hello, habari ya jioni.
nzuri sana.
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Victor kutoka Nzoia Mkuyu, Matunda District.
Haya, endelea Victor.
Okay, nilikuwa nataka kuchangia kwamba Mungu amechagua watu wafanye kazi yake, but si kila mtu anataka kufanya hiyo kazi ya Mungu, kutokana na story ya Jona 1 mpaka 4.
Dakika moja. Ndio.
Alafu kuna ingine tunaona kuhusu on Monday wanasema kwamba sisi ndo tunafanya kazi ya Mungu, bali Mungu ndo anakomboa mioyo ya watu.
Kweli.
Sisi kazi yetu ni kuhubiri na kupanda hiyo mbegu, alafu Mungu anaifanya inamea.
Asante.
Tunaona kwamba Jona kazi yake ilikuwa tu ni kwenda kuhubiri na kushangilia.
Asante bwana Victor.
Alafu mambo makuu mawili zaidi yenye niliona kwa leseni ya hii wiki ni kwamba kuna ile story ya Getsemane, Mathayo 26 36 to 45.
Ndio.
Wanafunzi wa Yesu walishindwa kukesha na Yesu na kumtia nguvu. Sisi pia tuna shida kutia wengine nguvu wanapofanya kazi ya Mungu. Alafu ingine ni hiyo Jona anatoa excuses ya uoga. Asa.
Asante. Naona hii kama walimu, naona kama mimi pia. Hata watazamaji wetu wengine wakipiga simu pia wana on hii studio. Wanasema sisi unaona hata leseni yetu ukisoma Monday. Sasa yani hii kitu
Entitlement. Mungu wetu, kituo chetu.
hawataki kuwe kitu ambaye kila mtu anasikiza. Inakaa kama hii runinga ni ya kanisa fulani peke yake. Naona nafikiri pia sisi kama watu ambao tumetumwa na Mungu pia tunastahili kuwa na hekima. Hata tukichangia kwenye runinga tunastahili tutoe mtazamo wa Bible, si wa kanisa.
Aha.
Nakana si kusema Waadventista kama sisi kama Waadventista wa Sabato, sasa hii runinga inastahili hubirie mtu mwingine.
Kwa hiyo
Nafikiri hiyo hiyo shida ya Yona ndio tuko nayo. Endelea mwalimu.
mwalimu, kuna swali kwa umeniulizia. La msingi ni kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo yatakayotimia, with or without you.
Mwalimu, nichukue simu nyingine. Hello Hope Channel Kenya.
Hello Hope Channel, watumishi hamjambo?
Hatujambo, habari ya jioni.
Salama na wasalimu kwa jina la Yesu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ni Larry Mbeya huyu.
Tunajua. Larry, endelea.
Sasa nataka nitoe changizo tatu moja kwa moja.
Kwa haraka lakini.
Nataka niseme hivi, nimependa mchango wa Junior na Mwalimu Edwin pale ambapo wamesema kwamba kila mmoja wetu ni ministry on its own, na naomba tuelewe hivi, if we miss the purpose of God in our life, we will end up like Jonah and arrest like Paul.
Ndio.
When we run from the Lord, things get to us until we surrender.
Ndio.
Na nataka niseme hivi ni kwamba wakati fulani tunapoamua kwenda kuhubiri mahali fulani tunakuwa na ugumu. Kwa ugumu wetu unakuja mahali ambapo tunapoona kwamba pengine nitaanzaje na itakuwaje huyu mtu, kwa kukosa kufahamu kwamba kazi ya kubadilisha ni ya Roho Mtakatifu.
Si.
Jona hakuamini wakati alipokuwa amelala kwenye kilima, Anaangalia mji wa Nineve,
Mm.
Wanauangamia.
anataka aone vile ambavyo moto wa Mungu unavyokula wale watu wote.
Hakuna.
Lakini maajabu ni kwamba yale yalikuwa ni mawazo yake tu peke yake.
Mm.
Kumbe badala ya watu wa Nineve kuweza kuangamizwa ili moto kutoka mbinguni ije wale, tunaona tayari ni wamevua manguo, wamevaa nguo za magunia, ni toba kila mahali.
Mm. Mwalimu Mbeo, ulikuwa na vitu vitatu, sijui umefika wapi kwa sababu muda wako umeisha.
Mungu akubariki bwana na uwe na siku mwema.
Amina. Asante. Asante. Nafikiri kwa YouTube walimu kidogo niangalie. Ya lazima tuangalie watu wote. Zachary Dorin. Zachary Dorin. Iko wapi tena inanipotea? Watu wame. Zachary Dorin anasema many of us Christians we are so judgmental kwa watu wa hii mission na kujipenda sana. Tushauri jinsi ya kuwa na upendo. Mwalimu, sijui kama umeandika swali hiyo. Tushauri jinsi ya kuwa, anasema tuko judgmental sana, anasema tushauri jinsi ya kuwa na upendo. Samuel Okuoyo anasema despite of all that can bring fear in mission as was in times of Jonah, God is all powerful.
Amen.
Anasema and can graciously make us be victors. Pia jaribu kunipigia. And can graciously make us be victors in the mission and the spiritual warfare. Sami from Kisii. Well, nafikiri idea kali sana.
Amen. Amen.
Fred Mobegi anasema this lesson is exposing the spiritual nakedness of this generation where I belong. Hajakataa. We should be prayerful people who depend fully on God to use us in propagating his gospel. Fred from Somalia. Ala.
Wewe.
Alafu Fred Mutwiri ako Makueni. Simon Maina streaming from N Market and North Market kwa wapi hiyo? Watching live from Mwanza, anaitwa nani? Barnaba Sanya, Elizabeth Mtio following from Nakuru, nani Muthoni Alfred, kipindi cha Ridhisha, Elder Alfred Muthoni kutoka Roysambu. Nani Linet Okuku, amen. Osoro Samuel, natafuta swali. Nani Dickson, Dickson Onzongo, Peter Morris, nafurahi. John Ogoi, nafikiri John Ogoi ni wetu, ako Radio Una huko Kisii. Simon Tinega, nafuatilia somo kutoka Umoja Tu. Zachary Dorin tena, nani mwingine? Chris Weru, nani, nafikiri wameisha. Mtu mwingine ukijisikia mtazamaji, andika swali lako. Mwalimu, kidogo tu tujibu maswali.
Frank alianza kwa kutaja ya kwamba Frank kutoka Nakuru, ya kwamba nabii ana heshima kwao. Ni kweli, maana Luka 4:24 inatoa hiyo kauli ya kwamba nabii hana heshima kwao.
Ndio. Heshima kwao.
Na tatizo lake ni kwamba sasa pasipo na heshima, mtu ambaye hana heshima kwao anaweza akahutubu vipi?
Ndio.
Mwalimu, nafikiri jambo ni kwamba ni kwa nini nabii akose heshima kwao? Huenda watu walikujua kabla hujakuwa nabii. Wako na historia yako hapo mbeleni. Na hii ndio tatizo tulio nayo. Tunawahukumu watu kitegemea siku zilizopita pasipo kuzingatia jinsi walivyo sasa.
Sasa.
Sasa jana imetosha kumbadilisha mtu. Kariuki kutoka Kirinyaga anazungumza kuhusu vikwazo ambavyo vilikuweko hata katika maisha ya Yona. Alafu akaleta ili wazo ya kwamba wengine wetu anaona kwamba wao wanastahiki. Sasa swali ni nitajuaje kwamba katika huduma niliyojipeleka nina kibali cha Mungu au ni ile hali ya kwamba mimi ni mwana wa nabii na babangu ni nabii? Kule ile ya kwamba tofauti, nitajuaje kama niko na kibali ya kwamba Mungu amenipa wito? Hilo ndilo swali la Kariuki kutoka Nakuru.
Nafikiri tu mwalimu, kwa hilo swali ipate kueleweka, kwa sababu unajua mara nyingi kuna watu wengi hujituma. Kuna watu wa kutuma na mtu alijituma, na ukiona umeanza pengine, unajua kuna siasa zenye watu hufanya katika maandiko, hata katika mahubiri. Ukiona neno lako haliambatani na Biblia, Sasa shida ni kwamba watu ambao neno lao haliambatani na Biblia wanajiamini wao wenyewe.
Mm.
Na watu hao hawawezi kubali mawaidha ya watu wengine.
Ndio.
Sasa ukiona umefika mahali ambapo mawaidha ya watu wengine haina maana kwako, umeanza kufiatuka.
Mm. Mhm.
Haya, ukiona mahali ambapo pia unakosana na wenzako, unapiga wajoli wenzako, umeanza kufiatuka.
Mm. Mhm.
Ukiona mahali ambapo sasa we upendo wako hauna upendo kwa watu ambao mnahubiri nao, hata watu wenye unahubiri haupendi, unakaa yona, umeanza kufiatuka.
Mm.
Kuna vitu tu vidogo vidogo utaona vile vile.
Upako unaondoka, unabaki mazoea.
Hauna mikono.
Unabaki na mazoea.
Aha.
Victor kutoka Nzoia anazungumza kuhusu Mungu ambaye anachagua, ya kwamba Mungu anachagua watu na sio kila mtu ambaye ameitwa katika utumwa.
Kweli.
Na hata tukienda katika utumwa, sio sisi hukomboa, ni Mungu anayekomboa.
Kweli.
Nafikiri mwalimu, hili ni changizo tu, kitabu kile cha Wafilipi 2 mstari wake wa 13 na 15, ya kwamba Bwana ndiye kwanza anatusababisha sisi tujue yaliyo mapenzi yake, alafu yeye anatupa uwezo wa kutenda. Kwa hiyo ukahubiri, mtu mmoja akajitoa kwa Bwana, si wewe, ni Mungu aliyekusudia huyo aje.
Amina.
Hilary kutoka Mbeya amezungumza, lakini sasa Doreen ndiye anahoja hapa ya kwamba baadhi yetu tuko judgmental, na tunapokuwa na hiyo hali ya kwamba tumehukumu hata wale ambao tunahubiria, hawa vile ambavyo amevaa na tatizo, hawa ni makahaba. So the judgmental or the opinionated sermons, nafikiri ndio hoja lake. Tutafanya nini sasa ili ya kwamba of course ili tupate upendo, nilikuwa swali lake, we are so judgmental, tufanye vipi tupate upendo?
Nafikiri jambo kubwa ni kwamba tukisoma maandiko zaidi tutamuelewa Mungu aliyetutuma.
Mm. Mm-hmm.
Sasa shida tulio nayo kubwa ni, unajua kama hauna upendo, huwezi peana kitu hauna.
Hawezi
Unaona? Sasa ili wewe upate upendo lazima umtafute mwenye upendo mwenyewe. Na unajua Biblia inasema Mungu ni upendo.
Bwana. Mm. Mm. Ndio.
Sasa kama hauna upendo basi hauna Mungu.
Mm.
Sasa inamaanisha pia hauna tunda la Roho.
Bila shaka.
Kwa sababu tunda la Roho linakuja kama package, ndio linaleta upendo, linaleta raha, linaleta furaha.
Mm. Mm.
Hauwezi sema umemjua Kristo, umeokoka na uko na tunda la Roho na una furaha.
Mm.
Unaona? Sasa lazima kama kuna tofauti, badiliko ndani, hiyo badiliko pia ikuje ionekane kwa uso.
Mm.
Sasa ni afadhali ile badiliko brain nini yako, mawazo yako yaambie sura, tumetoka huku tuko huku sasa.
Mm. Sasa tu smile.
Sasa tusmile. Sasa shida kubwa ambayo tuko nayo kubwa ni kwamba tukimkubali Kristo kikamilifu na kusoma Biblia na kutabiri inavyofaa, tutamjua Kristo naye ataishi mwetu, naye sasa ataanza kufanya maneno from ndani ikikuja nje.
Mm. Mm-hmm. Mm. Nje.
Mwalimu, niongezee tu kidogo. Kwa kizungu wanasema we need to have an experience with God.
Mm-hmm.
Kabla.
Uzoefu.
Yona alipata matatizo kwa sababu hakuwa amepata experience ya moja kwa moja na Mungu.
Hakumuelewa vizuri huyu Mungu.
Na ndio sababu inakuwa rahisi kwake kuona ya kwamba kile kivuli ni haki yake. Na ule mti unaponyauka, sasa ule uchungu na ile chuki na madharau na kila kitu aliyokuwa nayo ndani yake inatokea tena. Kwa hivyo anamwelekezea Mungu.
Anamwelekezea Mungu sasa.
Sasa imetoka kwa wale watu wa Ninawi, sasa imerudi kwa Mungu.
Mm. Shida ni wewe haukuangamiza.
Kwa hivyo tatizo ni kwamba mara nyingi sisi hatumjui huyu Mungu, hatujakuwa na uzoefu na yeye, kwa hivyo hatuelewi alichotuita tufanye.
Harufu ya Roho Mtakatifu.
Haipo.
Mwalimu, bado dakika 5 na kuna maswali mengine huko.
Nafikiri huyu wa mwisho alikuwa anazungumza kuhusu ile ya kwamba tuko uchi kiroho, ilikuwa ni concern aliyotaja ya kwamba baadhi yetu tuko uchi kiroho, na sio tofauti na anavyosema Kristo. Kitabu ni cha Ufunuo 3 anapozungumzia kuhusu kanisa la Laodikia, ya kwamba sisi tunajiona kwamba sisi tu matajiri, macho yetu yanaona, kumbe
Ndio. Ujuaji mwingi.
CRE, Christian Religious Education haipo katika maisha. Ni dini ya akili na dharia tete. So hilo ndilo hoja, ilikuwa ni changizo lake ya kwamba tatizo ambalo tuko nalo. Pengine mwalimu, kama utaruhusu sasa. Ninaona okay, endelea na maswali.
Mwalimu, kuna maswali hapa. Kuna swali hapa linauliza halo, swali.
Mm.
Je, watu wa Ninawi waligundua ni Mungu aliyefanya matengenezo kwao au waliona Jona ndiye mkuu?
Mm.
Nafikiri Jona alihubiri akaenda.
Hata he had no time to explain.
Unajua habari ilikuwa rahisi.
Mm.
Badilikeni ama mwangamie. Sasa saa zingine
Baada ya siku 40 Ninawi inaangamia, hiyo tu.
walimu saa zingine hata si tukihubiri na nyundo, mtu samee. Jona alihubiri na nyundo.
No explanation.
Hakuna introduction, ni kifo.
Msipotubu baada ya siku 40 mtaangamia.
Utaangamia. Hiyo ndio present truth.
Yes.
Hivyo. Sasa ndio tunaona walipobadilika hawakubadilika kwa sababu ya Yona.
Mungu.
Yona hata aliondoka kwa nini, akaenda pia na shida zake huko kando. Hawa jamaa
Kukaa kungoja moto ushuke.
ushuke. Hawa watu walibadilika kivyao. Swali la pili anasema ni funzo gani kwetu sisi wasitao katika huduma?
Mwalimu, kusita ina maana ya kwamba aidha kuna maandalizi hayako sawa, tuna mashaka pengine na wito wetu, au hatujajiandaa.
Ama hatujabadilika hata mioyo.
Sasa hapo mwalimu ndo kuna ajenda. Maana tunapohubiri kuhusu Mungu tusiyemjua, wale wana waskewa ndio posho letu. Hapo tu Mungu wa Paulo sio Mungu wako.
Hatari. Hatari. Hata mashetani wanasema Paulo tunamjua.
Na Yesu. Lakini ninyi.
Lakini hii ni kina nani? Huyo jamaa anaitwa Boit, anaitwa Hosea Boit. Kuna rafiki yetu mwingine hapa pia anaitwa Otieno Justus. Otieno Justus the Advocate. Nafikiri najua ni nani. Anasema anawasalimu katika jina la Mwokozi Yashua Masihi.
Amina.
Anasema ningependa tuwe na mafundisho kuhusu ufalme wa mwana wa Mungu. Je, utakuwa hapa ulimwenguni ama mbinguni? Nafikiri hii si somo, hii ni nje ya mada. Hii ni nje ya mada. Nafikiri na pia Bwana Otieno, pengine tu tukueleze katika kipindi hiki chetu cha uchambuzi wa Biblia kuna mwongozo ambao tunafuata ambayo ni leseni fulani. Nafikiri kama wewe ni wa hili kanisa unaelewa nasema nini. Sasa ile pengine unasema iwe ije kama somo lingine. Na unaposema ufalme wa mwana wa Mungu, unajua kumekuja siku hizi mawazo ambayo watu wanasema mwana wa Mungu ana ufalme wake, Mungu ana ufalme wake, na mwana wa Mungu si Mungu. Nafikiri sijui kama hayo ndio mawazo yako, lakini tu nipate kueleza kwamba nafikiri tuking'ang'ana kumuelewa Mungu alivyo na tumjue kikamilifu kwamba anakaa hapa, miguu yake inakaa hivi, basi si Mungu, anaacha kuwa Mungu, kwa sababu Mungu ametupa kiasi fulani cha kumuelewa, na huyo Mungu ni mkuu zaidi kuliko hekima na akili zetu.
Anaacha kwa Mungu. Anaacha kwa Mungu.
Hata tuwe tumesoma wapi ama tumefanya nini, Mungu ni mkuu. Na unajua kuna mawazo mengine ukisoma kitabu kinaitwa Spirit of Prophecy page 52 paragraph 2 inasema kumjua kama Roho Mtakatifu tuseme ni jambo ambalo ni fiche, Mungu hakubali wanadamu kulingamua. Akasema mambo kama haya ambayo hauna ufahamu vizuri, kunyamaza ni dhahabu.
Ni.
Ni dhahabu.
Na mwalimu, falme zipo mbili tu, ya Mungu
Na ya unyang'au na ya shetani, hakuna falme zingine.
tosha.
Walimu, nafikiri mawazo yenu ya mwisho ili tufunganye. Mwalimu Junior.
Isaya anapopokea mwito anajibu na kusema kwamba nipo Bwana nitume. Na huduma ya Isaya inakuwa huduma yenye nguvu kwa sababu siku zote alikuwa amejisalimisha kwa Mungu.
Kweli.
Naomba tujifunze kwa Isaya na tukumbuke ya kwamba kazi hii ni ya Mungu. Sisi tumeitwa. Tumsikize yeye aliyetuita, tujisalimishe nira zetu kwake na tukubali ya kwamba atuongoze ili baada ya yote sifa na utukufu zimrudie yeye.
Amina. Mwalimu.
Wazo langu la mwisho ni kwamba katika mwaka alipokufa Uzia nilimwona Bwana.
Uzia.
Najaribu kusema nini? Kunavyo vitu lazima vife katika maisha yetu ndo tuweze kumwona Bwana. Ndugu mtazamaji, kuna vitu katika maisha yako lazima uvifishe, na vitakavyokufa utamwona Bwana.
Utafanya kazi.
Ndo sauti itakaposema kwamba tumtume nani, nani nani atakayeenda, utajibu nipo Bwana nitume.
Utajitokeza.
Kwa hiyo Uzia lazima afe.
Asante. Mtazamaji, Mungu anataka ujitokeze tu, si uwezo wako. Yaani kizungu inasema God wants your availability, not your ability. Mungu ana haja na wewe ujitokeze, yeye mwenyewe ndiye ana nguvu ya kukuwezesha kufanya kazi yake. Kazi ni yake, si yetu. Kubadilisha watu hatuwezi. Yeye mwenyewe ndiye atakutumia wewe awabadilishe watu. Mwalimu Junior, tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa somo hili. Ni somo zito ambalo linatudai tuweze kujitazama sisi wenyewe na kutafuta ni wapi tulipoanguka. Hebu Roho wako atuongoze katika hatua hii ili tutakapomaliza basi iwe ni ushuhuda ya kwamba kwa kweli ulizungumza nasi na msururu huu wa mafundisho umebadilisha maisha yetu. Kuwa pamoja na mtazamaji, mbariki na hali zake, na hata atakapoendelea kutazama kipindi cha Sifa na vipindi vingine ambavyo vinakuja mbele katika siku hii ya Sabato takatifu, hebu mbariki, mtimizie mahitaji yake na mapenzi yako yatimike juu ya maisha yake na yetu sote kwa jumla, na hata wale watayarishi na waandalizi wetu pia wakumbuke. Na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante mtazamaji. Sisi sasa tunaondoka, lakini tunakuacha na vipindi vingine. Mungu aendelee kukubariki na uwe na wikendi yenye mibaraka.
Amen.